Mimi nawaacha kidogo.
Hamna neno. But you just waiting to
Nani?
I know, naongea na mwenzangu hapa kidogo.
Ah, okay. Sawa sawa.
Okay. But I believe now that the evening that today everything gonna be okay. But I just want you to go and you can serve forever.
Okay.
And
Vipi? Hai. Sana mzee bwana miayusho sana.
hapa kama komando.
Nilikuwa namwangalia na pale pale sana.
Alafu umeona anaenda na mimi nakwenda naye humo humo.
Nimekuona.
Babu kabisa mwenyewe kabisa.
Cheza.
Nani tena?
Kibuyu.
Ongea naye, ongea naye.
Oya Kibuyu.
Huku mimi nishafika sawa. Na mpaka sasa hivi mwenyekiti nishaongea naye, mambo yote yashaenda barabara. Vipi huko?
Ah, huku mambo yanaenda fresh kabisa.
Sawa. Na ninavyokuambia hapa, ameshatoka hapa amekuja huko.
Ah, okay. Hata sisi pia tuko hapa kwa mwenyekiti vile vile.
Msiniangushe.
Ah, fresh mbona tayari shaanza kubabua sisi huku.
Ah, okay. Ah, haina shida.
Basi poa, haina neno. Basi alikuwa anaulizia mchezo vipi, unaenda vipi? Na akaulizia mzigo tayari ushausukuma.
Je, vipi kuna fresh?
Aye, kule mambo yanaenda vizuri kabisa. Haya, mimi wewe angalia, chungulia. Kausha.
No, but the evening to I just want you close there and you can stay forever.
Yes. Ah.
Of planet and the other bodies that have around the sun.
Yeah, everything, yes, yeah.
Yeah, you Oh, mwenyekiti.
Nimerudi.
Karibu.
Naona mnaongea Kiarabu.
Bwana tupo hapa, nilikuwa naongea na ndugu yangu kidogo. Maana muda mrefu amekaa kimya.
Sawa. Sawa sawa.
Niambie baba.
Ni vizuri mnapokaa mwe mnaongea ongea. Nishawahi kuwa bingwa wa kuvua nguva katika nchi ya Malkia Elizabeth. Mimi ndo mtu wa kwanza kuvua nguva Marekani.
Basi unaonekana
Sasa hizi
Ala.
All right.
okay.
Mtali.
Thank you. Oh, sasa hizi
Salama kabisa.
Salama salama, karibu.
salama eh?
Karibu.
Ndio.
Karibu kae.
Asante sana.
Karibu.
Si mkaji. Si kuna faragha kidogo mimi na wewe.
Nafala. Ba. Kuna tatizo huko.
Tatizo hakuna. Mimi bwana mkubwa, samahani sana kwa kuweza kukutoa pale.
Ndio bwana.
Pale bwana nyumbani pale kuna mgeni amekuja.
Nyumbani kwako.
Ametoka Arusha, ametoka Arusha migodini ndani huko. Yaani ni wale watu wa madini wale.
Sawa.
Umeona?
Sawa.
Sasa yule bwana mdogo kufika zake pale, yeye anauza mawe.
Eh?
Anauza mawe.
Wewe. Anauza mawe?
Anauza mawe.
Anauza mawe. Mawe ya aina gani?
Tena anayo mengi.
Wewe.
Mambo yote nadhani yashaenda sawa.
Kila kitu akiharibiki, naye namwamini sana Kibuyu.
Kilichobaki ni sisi tu. Kinachohitajika hapa ni umakini tu na si vinginevyo, kwa sababu naona kabisa watu wameshaingia mkenge.
Sana. Ah, washaingia kichwa. Yesu unawaona jinsi walivyopagawa.
Kaza mwanangu, kaza.
Umeona? Wewe mwenyewe unaona mapagawa.
Kaza. Na kuona muda mwingine unataka urudi kwenye lugha yako, kaza.
Sometimes unajua huyu mzee hakika tuzidi kutongopea nguva.
Kaza. Sasa wewe uongo wake unakusaidia nini?
Basi kausha.
Si yaani kilichotuleta ndo tufanikiwe.
Okay, kausha basi kausha.
Na mpaka dakika hii tuna 90% tushawini. Tushafanikiwa.
Anayo mengi.
Anauza haya mawe. Umesema anauza
Eh.
shilingi ngapi? Shilingi ngapi anauza shilingi ngapi?
Yeye pale anataka kila jiwe moja. Umesikia? Kila jiwe hili moja anataka 150,000.
Wewe. Acha masiala wewe.
Ndio nakwambia kweli mimi bwana.
Serious kabisa yani. Unaongea kabisa kutoka moyoni au unaongea tu juu?
Nakwambia haki ya Mungu.
Sasa tulia, usiapie sasa. Usiapie sasa, usitoe sauti kubwa. Usipige kelele.
Kwani unamwogopa nani wakati Mola yupo?
Usiapie. Mapolisi wale.
We bwana, mbona hukuniambia muda wote huu?
Tuna polisi sasa. Hii ni siri sasa, tunafanya ni siri. Sasa wewe hilo swala niachie mimi.
Ndio.
Niachie mimi, nitalifikisha kwa wanakijiji wangu, nitajua cha kufanya.
Wewe nenda nyumbani. Sawa, wewe nenda nyumbani.
Sawa.
Mimi nitakuja. Sio muda mrefu.
Mwana hii?
Nitakuja.
Sawa.
Sawa.
Haina neno.
Wewe tangulia tu.
Sawa, haina neno.
Sawa.
Sawa.
Hayo bwana.
Haya.
Asalama kabisa.
Okay. Nadhani lakini vitu vyote msha.
Sawa, sawa. Jamani.
Ah, basi hamna neno. Hamna neno mzee. After 5 minutes then I will come. Okay.
Hey, twende kidogo.
Kuna nini tena mwenyekiti?
Msikae huko, njoni kidogo. Msikae, msikae.
Alafu wenyewe sio unajua kama sio shatakuja.
Unajua wajanja. Sasa asubuhi inge cha kike.
Tulia hivyo.
Alafu ng'ombe zao wajichanika kabisa, ni wewe subiri.
Ngoja uone.
Jamani, tutulie sasa. Vipi? Mawe mmepata?
Tumepata.
Kuna lipata. Wewe acha kupumbavu. Nakula kula nini? Ni mambo ya muhimu. Sasa nisikilizeni. Kuna mtu amekuja kijiji cha pili. Anauza haya mawe.
Anauza mawe? Anauza shilingi ngapi?
Huyu mwenyekiti wa jirani Zimwi, si mnamjua? Huyo mtu amekuja amefikia kwake. Tena ana kiroba kizima cha hayo mawe.
Shilingi ngapi anauza mwenyekiti?
Mrefu. Shilingi buku 150,000.
150,000.
Ne. Hawa mabwana wananunua jiwe moja shilingi ngapi? 300,000. Sasa tulieni. Tulieni, mpole, mpole. Muwe kama maji ya mtungini, muwe kama maji ya mtungini. Msichangamke kama maji ya mtoni, sawa? Inaongea vitu vya kweli, tulieni. Najua watu wa mjini siku zote wanatuonaga sisi mapoyoyo.
Sana.
Wanatuona sisi mapoyoyo. Sawa? Wanatuchukulia sisi mambogila. Lakini mimi mzee wa zamani mimi. Tangu enzi za mkoloni nipo. Sawa?
Tunakuaminia mwenyewe.
Sasa tulieni, nyie tulieni.
Sawa.
Mani.
Naam mzee.
Naombeni tena msamaha.
Bila samahani mzee wangu.
Mwanzo niliomba dakika 5.
Naam.
Lakini kuna mambo kidogo yamejitokeza na hawa wanakijiji. Naombeni mnipe dakika 20.
Mimi nadhani hakuna neno.
Sawa.
Hakuna neno.
Sawa, dakika 20 nitakuwa nimesharudi.
Usijali mzee wangu.
Sawa.
Si tupo.
Sawa. Haya. Twendeni.
Mimi huku nimekuja tangu mwaka 1996 nimefika huku. Oh, babu.
Mwache bwana. Tutaonekana hatuna maana hapa.
Ndio.
Sawa.
Sawa sawa.
Sasa wananchi nimekuja nao.
Wananchi si ndio hao?
Kama vile mlivyokuwa mmeniambia na mimi nimefikisha vile.
Ndio.
Lengo la kuja hapa ni kuhakiki tu. Sawa.
Ndio.
Ili wapate uhakika wa kitu watakachoenda kukifanya.
Tatizo hakuna.
Sawa. Basi sawa, mimi nikuachie wewe ili wao waamini.
Haina maneno.
Sawa.
Sawa sawa. Sisi hatujawahi kuwaongopea wananchi miaka yote mpaka sasa hivi.
Ndio.
Ndio maana kila kitu sisi tunapendaga sana kucheza na wananchi. Manake wao ndio wanatufanya sisi tupate kula tuitwe waongozi.
Ndio.
Au si bwana?
Sawa.
Kwa maana kila hii jambo tulilongelea huku, jambo lipo wananchi bila kuwa na shaka.
Ndio. Sawa.
Tumeelewana lakini.
Sawa.
Ndio.
Sawa.
Bwana Kibuyu. Samahani sana bwana, nitakuomba. Jamani, yule ndio bwana Kibuyu, ndio mwenye mali hiyo, ni mtu wa madini ametokea Arusha huko.
Mmesikia?
Tumeelewana jamani? Ndio. Bwana Kibuyu, samahani, njoo bwana. Wewe ndio ambao utaita kutufanya sisi tuwe juu sisi. Uje bwana kutufanya sisi tuwe juu.
Habari zenu wananchi?
Salama. Habari ya wewe?
Mungu anasaidia. Poleni na majukumu.
Asante.
Sasa
Mbona ni amki huyo?
Hata kwa mkia hamna tatizo, sio shaka.
Shikamoo mzee.
Malaba, malaba. Asante. Malaba.
Samanini wana kijiji?
Bila samani.
Mimi naitwa Kibuyu. Au mkipenda mnaweza mkaniita Kibuyu Msauzi. Mimi ni mfanya biashara mkubwa sana. Nimetokea Arusha. Ila dhumuni langu la kufika kwenye kijiji hiki ni hili moja, kwamba nilisikia mnatafuta mawe. Ndio. Sasa kama mnatafuta mawe, na mimi kama mfanya biashara mkubwa, na hayo mawe ninayo, nikabidi nifanye jitihada zangu za ziada mpaka nikafika kwenye kijiji.
Ndio.
Nikamwona mwenyekiti na nikazungumza naye vizuri sana na akanielewa. Ila sasa na imani bila shaka haya mawe ndio moja ambayo mnayatafuta.
Ndio ndio.
Si niliwaambia? Ndio. Mmeamini sasa? Sawa. Ndio. Si lenyewe hilo.
Ndio.
Ndio.
Bwana mkubwa ndo lenyewe.
Ndio lenyewe.
Ndo lenyewe kabisa.
Haya. Sasa basi. Haya mawe ni ya thamani sana. Na huaga mara nyingi sisi kule Arusha huwa tunauza kwa dola, kwa sababu mara nyingi wanachukua wazungu. Lakini ukiangalia huku ni kijijini, nikisema niwauzie nyinyi kwa dola nitakuwa nimewanyanyasa sana. Sasa basi mimi nauza hili haya mawe nitauzia kwa 150,000.
Yeah. Basi niliwaambia. Si niliwaambia? Ndio. Mmeamini sasa? Sawa.
Eh?
Mimi nafikiri hapo sasa hakuna cha ziada.
Umekwenda sawa eh?
Tumeenda sawa.
Ndio ndio.
Lengo ilikuwa ni hawa kuhakikisha hilo.
Ndio.
Hakuna cha ziada hapa. Sawa?
Ndio ndio.
Lengo ilikuwa ni hawa kuhakikisha tu.
Ni kweli.
Sawa? Kuhakikisha kwamba hiki kitu ni sahihi au si sahihi.
Sasa
Nafikiri wote mmepata uhakika.
Ndio mwenyekiti.
Sasa bwana,
Sasa tusaidie kidogo.
Haina shida.
Alikusaidie, inawezekana mzigo kwa mkubwa.